Mr. Samir, our instructor, VAR instructor from FIFA, the chairman, Mr. Nasser of the referee committee, also our local instructor and the CAF instructor, Mr. Liunda, and our brother from Zanzibar, but also the Secretary General of Referee Committee, but also Referees Association. I don't know why. CEO, participant, good morning. First take opportunity to thank you, but to thank you, CAF and FIFA, for enabling you to be here with us, with our referees for the 7 days or 5 days. This is an important, important training for our country, because everyone in our country, he would like that we have to use VAR in our league, but our competition. But you know, it will take us longer, but our expectation also with our bosses, ministers, minister is responsible for sports, and I'm glad even I have a chance to speak with the Minister of Finance. They are doing their initiative so that maybe we can have a sufficient set for our league.
Inshallah. Inshallah.
But also, I'm sorry, I have to deliver my speech in Swahili so that they'll be comfortable and me also I'll be comfortable. Therefore, maybe I tell you, but all the football language now. Habari za asubuhi. Niwapongeze kwa kuweza kuhudhuria mafunzo haya. Ni jambo la msingi sana na mmekuwa na bahati hiyo kwa mwanzo, lakini nadhani bado tutakuwa na grupu litaongezeka. Lakini ni kilio cha Watanzania wengi kwamba wanahitaji VAR kwa sababu wao wakikaa kwenye TV zao huko ndo wamekuwa VAR. Saa nyingine na wenyewe wanawachanganya, chezesha mechi huko ukisikia komenti zao. Lakini baadaye tutakapokuwa tumemaliza na hao hapa tutazungumza tu wote tuwe katika jambo moja na angalau mpate position ya federation. Mimi niwapongeze tu, lakini niwaambie kuna haja kubwa ya kuhakikisha kwamba tunakuwa serious kwenye vitu kama hivi, kwa sababu ni vitu ambavyo vitasaidia kuongeza thamani ya ligi yetu, lakini pia kuongeza na umakini, na baadaye pia vitatupunguzia yale matatizo ambayo ni ya kibinadamu ambayo kwa muda mfupi huwezi kuona. Lakini pia itakuja itaondoa maneno maneno mengi, lakini pia itatuingiza sisi kwenye orodha ya zile nchi ambazo zinakuwa na hii teknolojia. Watanzania wanahitaji sana, na viongozi wetu tumeongea nao na wameniahidi kwamba angalau watafanya initiative kwamba angalau tuwe na seti za kutosha, hasa zile za movable, ikiwezekana tuweze kuzitumia kwenye ligi yetu na mashindano yetu mbalimbali, lakini bila kuwa na uwezo kama mlivyosikia kwamba lazima muwe na kozi zisizopungua 5 nyingine. Ilikuwa nia yetu kubwa kesho angalau tulitaka kutumia uchochoro kwamba tuko kwenye mafunzo. Angalau kesho iwepo, tujitahidi. Liunda anajua na hata instructor wanajua tumehangaika sana na communication, na tayari tulishakuwa tayari na utaratibu huo, na wale Ningeleta wengine wawili ambao wangekuwa chumbani huko na hawa ambao wangekuwa hapa. Na si ajabu na nyinyi mngekuwepo pia, ingekuwa ni sehemu ya darasa. Lakini sasa bahati mbaya mojawapo ya criteria ni kuhakikisha kwamba angalau wamepata kozi zisizopungua 5. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba angalau hizo kozi zinapatikana angalau kwenye mechi moja moja hizi ambazo zile zina tension na zina maneno maneno, angalau muweze kuwa kwenye uwezo wa kuweza kuzisimamia. Tutahakikisha kwamba hizi kozi 5 zinapatikana, ni muda tu utakapopatikana. Kwenye hii kwenye FIFA hii tutawakosa wengine,
FIFA break.
Break tutawakosa wengine, kwa hiyo haitaweza kufanyika. Kwa hiyo
Ya ndio maana baada tukimaliza kozi hii, President, tunatakiwa kureschedule ile kalenda yetu ili tufike mpaka pale mwisho kwa kuzingatia hayo yote.
okay, kwa hiyo tutaangalia muda wote utakaopatikana nafasi tutafanya, ili angalau muweze kuwa katika nafasi nzuri, lakini pia mtakapokuwa mnaenda huko nje kuchezesha nyinyi mnaopata appointment, yale maeneo mtakaokutana nayo msiwe wageni. Ni jambo ambalo tunalipigania sana. Mimi kwa hii hapa nichukue nafasi hii tu kusema kwamba mimi naiahirisha hii kozi yenu kwa sababu bado itakuwa inaendelea mpaka tumalize hizo session 5 zilizobaki, ndio tutakuja tutaifunga. Otherwise niwatakie kila laheri, ingawa bado nitaomba nibaki na nyinyi. Niseme kwamba nimeahirisha mpaka wakati mwingine, nawatakia kila laheri inshallah.